Unasema hasa kuvunja nguvu ya majini yanayosababisha magonjwa kwa wanawake, kuvunja uchawi wa majini unaosababisha magonjwa kwa wanawake. Kimsingi yako majini yanayosababisha utasa, na majini haya huwa mara nyingi makao yake ni mapangoni, kwenye mapango milimani, yanaitwa majini yanayosababisha utasa ama kusababisha magonjwa kwa wanawake. Na majini haya mara nyingi yanapenda sana kunyonya damu za wanawake wakati wa period. Ndio maana wanawake wengi husikia maumivu chini ya vitovu na maumivu kwenye miguu na kiuno mpaka kichwa wanapoingia kwenye period, kwa sababu yako makundi ya majini ambayo yanasababisha magonjwa kwa wanawake. Ndio maana utaona mara nyingi sana kwa asilimia 90 wanawake mara nyingi huvamiwa sana na magonjwa ya kuanguka mapepo ama magonjwa mengi sana. Hawa wanawake wanasababishwa wanavamiwa sana na magonjwa mengi mengi kuliko wanaume, ni kwa sababu yako makundi mbalimbali ya majini yanayosababisha magonjwa kwa wanawake, yanasababisha utasa kwa wanawake, yanasababisha uharibifu wa mimba kwa wanawake. Na haya majini yana tabia ya kula watoto wakiwa tumboni. Utaona huyu mtu sengine ana mimba lakini anaota kama ananyang'anywa mtoto. Baada ya muda utasikia mimba imeharibika. Wengine utasikia mimba yao inapotelea tumboni. Alikuwa na mimba lakini hajaona kutoka mimba, lakini anaona mimba imepotelea tumboni. Ujue eneo hilo majini yako, majini yako. Ukisoma sana Biblia kwenye kitabu kile cha Isaya 13 na ule mstari wa 21, neno la Mungu linasema hivi: lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko na majini watacheza cheza huko. Narudia tena, Isaya 13 mstari 21 anasema, lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko na majini watacheza cheza huko. Majini watacheza cheza huko. Sasa hawa majini, maeneo ambayo majini ni wengi, utaona uharibifu. Kama ni mtaa na majini, utaona uharibifu wa kina mama, mimba ni nyingi, magonjwa mengi ya kina mama, ni kwa sababu ya makundi ya majini haya. Kundi la majini ili kwa elimu ya wenzetu majina yao linaitwa ni ya Anshula. Makundi ya Anshula, yani ya Anshula. Haya makundi ya Anshula ni makundi yanayosababisha magonjwa kwa wanawake, lakini makundi ya majini. Ninakupa kidogo siri ili uweze kujua elimu ya ulimwengu usioonekana, siri za ulimwengu usioonekana. Uchawi wa majini ni uchawi ambao unatumia viumbe fulani hivi vinavyojificha sana. Ni viumbe ambavyo vinatumwa lakini vinajificha sana kwenda kuyatekeleza mambo fulani fulani kwenye maisha ya watu. Lakini leo nataka niongee sana na wanawake, habari ya wanawake. Wanawake wengi wanapata shida kwa sababu majini yanapenda sana kutumia damu za period. Yanatumia damu za period kama chakula chake. Yanatumia damu za period kama chakula chake. Ndio maana wanawake wengi wanapata sana shida wakati wa period kwa sababu yako majini yanayotumia period. Ndio maana utaona sehemu za majini mara nyingi watu wenye period wanaoingia kwenye period wanatahadharishwa sana wasisogee karibu na maeneo ya majini, kwa sababu haya majini yanaweza kutumia damu ya period.
Na wengi ambao damu zao zimetumia period kwenye ulimwengu na haya majini, utaona mara nyingi unaweza kuwa unaota unaingiliwa na wanaume kwenye tendo la ndoa, lakini ukienda kwa mtu asiyejua siri za ulimwengu sionekana, atakwambia ni jini mahaba. Nikwambie sio jini mahaba. Ukiona wakati umelala unaingiliwa saa ingine na wanaume, unaingiliwa na wanaume kwenye ndoto, unahisi kuingiliwa na wanaume, unaingiliwa na wanaume, ujue ni kundi hili linaitwa ya Anshula. Ya Anshula ni kundi linalonyonya damu kupitia jinsia ya wanawake ili kumfunga mtu ama ili kuingiza kitu fulani kwenye maisha yake. Sasa Wakristo wengi hatujajua elimu ya majini kwa sababu hatuwezi kusoma Biblia vizuri. Kwa mfano kitabu hiki cha Isaya kinasema majini. Sasa ni majini ya aina gani? Ni majini ya aina gani yanayotenda kazi? Utaona kitabu hiki cha Anshula, kitabu hiki cha Isaya kinayatambua majini. Majini. Sasa majini lazima ujue. Majini yana majina yake, majini yana utendaji kazi wake, majini yana makao yake. Ndio maana anasema kwenye Isaya 13 mstari wa 21, anasema lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Zitajaa bundi, nyumba zao zitajaa bundi. Anasema mbuni watakaa huko na majini watacheza cheza huko. Kwa nyumba yako wakitumwa majini wanakuwa na tabia ya kuzipoteza mimba. Una mimba lakini inapotelea tumboni. Ujue maeneo hayo ama kwenye nyumba yako yametumwa majini ambayo tayari yanakula mimba zinapokuwa changa. Kwa utaona mimba zinapotelea tumboni. Utaona hawa majini wanatumwa kabisa kwako, wanakula mimba zikiwa changa. Utaona mimba zinatoka. Kwa nini hawa majini wana tabia fulani ya kutafuna vitu vyenye asili ya damu? Kwa wengi sasa mtakuwa mnaota ndoto unaingiliwa na wanaume usiku, unaota ndoto na mimba fulani fulani usiku. Unaota ndoto mtu ananyang'anya watoto, ananyang'anya mtoto wako, unang'ang'aniana naye kunyang'anya mtoto usiku. Utaota mambo ya namna hiyo. Utaota saa ingine usiku unapaa, unakimbizwa lakini unapaa. Ujue majini yako kazini. Na majini hayo kwenye nyumba nyingi yana tabia kuvaa sura za mende. Utaona kwenye nyumba yako mende ni wengi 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 sana, wamezagaa, mende ni wengi. Ama inzi ni wengi, inzi ni wengi. Ama unaona vyura ni vingi vidogo vidogo. Ama unaona mijusi ni mingi ya aina mbalimbali. Ama unaona saa ingine panya wanawinda vitu vizuri tu, hawashambulii vitu vingine vichafu, wanawinda vitu vizuri, wanaharibu vizuri tu vile vitu vya thamani kwenye nyumba yako. Kwa ujue kabisa hawa majini wametumwa kucheza cheza malangoni mwako. Ujue uchawi wa majini umeshatumwa kwako ili utekeleze kitu fulani kwenye maisha yako. Ni vizuri sana sasa wana wa Mungu kuisoma sana Biblia ili kusaidie. Ndio maana ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 11 mstari wa 15 anasema, naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wa wale majini na wa wale majini na wa zile ndama alizozifanya. Biblia inatambua majini, lakini Wakristo hatujifunzi habari za majini tukijua elimu ya majini ni ya wapande mwingine. Hapana. Ukitaka upambane na adui yako kwenye ulimwengu usioonekana, lazima umjue adui, lazima ujue silaha alizonazo, lazima ujue kazi alizonazo. Ukizijua kazi alizonazo, silaha alizonazo, siri alizonazo, ni rahisi ukapambana naye. Sasa Wakristo wengi hatuwezi kujua aina ya mapepo. Kwa nini unaona utawala wa giza umejifunga katika makundi fulani fulani? Utaona kuna misimu, kuna mapepo, kuna majini. Sasa Mkristo huwezi kujifunza kazi ya mizimu ni nini, huwezi kujifunza mizimu imetokana na nini, huwezi kujifunza. Huwezi kujifunza mapepo ni nini na mapepo yametokana na nini, huwezi kujifunza. Huwezi kujifunza majini ni nini na yametokana na nini, huwezi kujifunza. Utaona tu Mkristo upo kukemea pepo, uko kuomba juu ya wachawi. Uchawi ni nini? Lazima ujue uchawi ni nini. Ninapoomba juu ya uchawi, uchawi ni nini? Lazima uingie ndani ujifunze sana habari hizi, kwa sababu Biblia iko wazi. Biblia imeviongelea vitu vyote. Imeongelea uchawi, imeongelea majini, imeongelea mizimu, imeongelea mapepo. Lakini Mkristo huna kiu ya kuweza kujifunza. Ni vizuri sana Mkristo ukakaa chini ukajifunza siri za ulimwengu usioonekana ili ziweze kukusaidia. Na ukijifunza utajua namna ya kuomba. Sasa haya makundi yanaitwa ya Anshula. Haya makundi ya Anshula ni makundi ya majini, amen, yanayoleta magonjwa kwa wanawake, yanayosababisha magonjwa mbalimbali kwa wanawake. Kwa wanawake wengi mnahitaji, mnapoomba juu ya magonjwa, mjue siri za makundi ya Anshula ambao ni majini wanaosababisha magonjwa kwa wanawake. Magonjwa mengi ya wanawake, utaona magonjwa mengi yanayowashambulia wanawake ni kwa sababu fulani fulani. Wengi wakati wa kuzaa, zile damu zenu mnapozaa tayari majini yanaweza kacheza na eneo hilo unalozalia, yakaitumia ile damu wakati wa uzazi, yakaamua kutesa. Yanaweza kuitumia damu wakati wa period, yakaanza kutesa. Yanaweza kuitumia nguo yako ya period, kifaa unachotumia wakati wa period, yakaanza kutesa. Yana namna fulani fulani ambavyo yanatamani kuingia, milango yanayoitumia kuingia. Iko milango inayotumiwa kuingia. Ndio maana unapoingiliwa sasa usingizini na hayo ya majini, yananyonya damu yako kupitia jinsia ya kwako. Yanapochukua ile damu, wewe unahisi kama unafanya tendo na mwanamume, kumbe yamekuja kunyonya damu. Wakati ananyonya damu, wewe unahisi unafanya tendo na mwanaume, tendo la ndoa na mwanaume kwenye ndoto, kumbe yale majini yananyonya damu ya jinsia ili kwenda kukufunga usizae, ili kusababisha magonjwa mbalimbali, ili kusababisha uvimbe kwenye vizazi, ili kuziba mirija ya uzazi. Kwa haya majini yana namna fulani yanavyoweza kutenda kazi kwenye mazingira fulani. Ni muhimu sana sasa tukajifunza siri za ulimwengu usioonekana, ili tunapojifunza siri za ulimwengu usioonekana tukasimama kinyume kwa njia ya maombi. Huwezi kuomba bila maarifa. Watu wengi wanaomba pasipo maarifa, na Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maanake lazima tuombe kwa maarifa. Tunapoomba kwa maarifa ndipo tutakapopata majibu, ndipo tunapozuia kuangamia kwetu. Hauwezi kuomba tu ili mradi kuomba. Hata wanafunzi wa Yesu walimwambia, Mwalimu, tufundishe kusali. Kwa elimu ya maombi inahitaji pia ujifunze maarifa ya kuomba, si ili mradi tu uombe. Wengi tunajua, tutasema tu Roho Mtakatifu anatuongoza kuomba. Roho Mtakatifu huyo ndio aliyepanga utaratibu, ndio aliyeweka mafundisho. Roho Mtakatifu huyo ndio anasema yatamanini maziwa yasiyogushiwa, manake neno la haki lisilochanganywa changanywa na mambo mengine na ujanja ujanja fulani. Neno la haki ambalo yani alizuii kufundisha vitu fulani fulani. Manake kuyatamani maziwa yasiyogoshiwa ni kutamani kujifunza siri za ulimwengu usioonekana kupitia Biblia. Biblia sio kitabu cha dini. Biblia ni kitabu ambacho kimejaa mafundisho ya ulimwengu usioonekana, kwa sababu Mungu wetu anaishi kwenye ulimwengu usioonekana, ambaye Biblia inamnena. Utaona malaika anaishi kwenye ulimwengu usioonekana. Utaona hata shetani tunayempinga na ila zake, na yeye anaishi kwenye ulimwengu usioonekana.
Kwa lazima Mkristo uwe na kiu ya kujifunza siri za ulimwengu usioonekana. Unapoitazama Biblia, itazame, imeongea habari ya ulimwengu usioonekana. Imejaa mafundisho ya ulimwengu usioonekana. Japo wengine wanaifundisha Biblia kama mafundisho fulani fulani hivi mengine. Sikiliza, ziko kanuni za elimu. Kuna mafundisho mbalimbali ya duniani yako ambayo vyuo mbalimbali, vitabu mbalimbali na taaluma mbalimbali. Lakini Biblia imebeba taaluma ya kiroho, taaluma ya ulimwengu usioonekana. Kwa duniani tuna vitabu ambavyo hivi vitabu vimebeba elimu ya ulimwengu usioonekana. Kwa tunapojifunza lazima tujue tunatumia kitabu gani, tunaingia kwenye elimu gani. Ndio maana leo hii watu wanauvamia tu, wanavamia tu elimu ya ulimwengu usioonekana. Utaona wengi wanaovamia Ukristo, wanaanza kupinga pinga Ukristo, wanapinga pinga maombi, wanapinga pinga watumishi wa Mungu, kwa sababu wanajua saa nyingine kitabu cha Biblia kinafanana na vitabu vingine. Hapana, kitabu cha Biblia ni elimu ya ulimwengu usioonekana. Inamhitaji mtu aliyejifunza elimu ya ulimwengu usioonekana. Inamhitaji mtu aliyeitwa kuweza kufunua ulimwengu usioonekana. Ni kitabu kilichojaa mafunuo mbalimbali. Ndio maana ni rahisi sana ukayapinga mafunuo kwa sababu haujajua siri ya Biblia jinsi ilivyo. Biblia ni itifaki ya ulimwengu usioonekana. Inatuongoza kwa habari za ulimwengu usioonekana. Kwa hata sasa wanawake, mnapoona magonjwa ni mengi kwenye maisha yenu, lazima mjue kujifunza siri za ulimwengu usioonekana. Ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema yako iwe juu ya kila mmoja aliyekuwepo mahali hapa, aliyelisikia neno lako, aliyelipokea neno lako. Mpe neema namna ya kuomba, asimame kinyume kabisa na uchawi wa majini unaosababisha magonjwa ya wanawake. Ninakataa kuanzia leo kila nguvu za giza zinazoinuka kinyume na mapenzi yako Bwana, zinazoinua magonjwa ya wanawake. Baba, ni kwa mkono wako, ajili ya neema ya kuzisambaratisha hizo roho kwenye ulimwengu wa roho. Ninavuvia kila mwanamke Bwana apokee nguvu ya neno hili kuanzia leo, asimame kinyume na roho zinazoachilia magonjwa kupitia periodi, wanaoachilia magonjwa kupitia damu ya wakati wa uzazi. Baba, ni kwa uweza wako, ni kwa nguvu zako, uchawi wa majini unaosababisha magonjwa kwa wanawake tunausambaratisha kabisa kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaachilia damu ya Yesu kwa watoto wako hawa, e Bwana, hata wanaosikia kwa njia ya mtandao, wanaosikia masomo haya, e Bwana, ninaachilia uweza wako, nguvu zako, upako wa Roho Mtakatifu kawe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimekuomba Bwana Yesu, amen. Kwa mtu unayefuatilia kipindi hiki sasa, namba zangu za simu ni 0753 11 15 11, 0753 11 15 11. Popote ulipo katika nchi yoyote ile ama eneo lolote, kwa mawasiliano piga simu hiyo, ama unaweza ukatuma ujumbe wa message, ama ukaweza kupiga ili uweze kuuliza ama tuweze kushauriana kwa habari za majini ama uchawi wa majini. Unaruhusiwa muda wote kutuma ujumbe ama kupiga muda wote ili tuweze kushare siri za ulimwengu usioonekana mahali popote ulipo. Kwa Mungu akubariki unapofuatilia mafundisho haya. Kwa watu wote, fungua peji yetu, andika Wamwaminio Yesu TV. Peji yetu YouTube imeandikwa Wamwaminio Yesu TV. Hii page kazi yake ni kufundisha siri za ulimwengu usioonekana. Kwa tuko hapa kanisani kwa ajili ya kufundisha siri za ulimwengu usioonekana. Mungu awabariki sana popote mnapoisikiliza sauti hii ya mtumishi wa Mungu Johnson Andwilile Mwaichumba. Na Mungu awabariki sana. Amen.